Raundi ya pili twende, alafu ya raundi ya tatu ataona baba yuko vipi. Lakini mimi nasema Mandonga ninamtaka tena. Mandonga namteka. Hii mwaka bado kufika nitaka Mandonga tena. Nienda kurudisha kufanya mazoezi. Yeye usune nzuri, lakini niliambia Mandonga baba mdogo ndio mimi baba mkubwa. Sasa Mungu mwema sana. Ninasata sana Azam TV kuweka pesa kwa ile mchezo, kuweka era kwa boxing. Tunaomba endeleze tena. Tuongeze na pesa. Sasa hii mama ndogo mnataka mumupe pesa sana. Hiyo ngumi sio mchezo. Tunakupa hela. Sasa ninataka kupigana na yeye mkanda. Iko na mkanda yake huyo. Kama uko kwa mkanda atakuwa kali. Sasa ninamtaka twende mkanda kwanza.
Golola, amekupa changamoto gani Mandonga leo?
Mandonga alicheza, lakini niliwaambia watu raundi ya moja ya kusoma Mandonga, ya kumi tutacheza tushikane, tucheze raundi ya tatu tuone nani ndio baba nani ndio mama. Lakini tunataka tuone tena. Bado kazi. Bado kazi.
Bado unamhitaji tena?
Bado. Ya mimi nimwambia Perez yake. Unaona makosa ya Mandonga ilikuwa hivi. Amegeuza kwa jabu yake. Alikuwa na jawabu yake ile inapiga kona kona, kwa kwenye tuliwa kwa uzito, anageuza, anasema right yake ndanda. Sijui nilikwambia leo atasema matako yake ya sifuri iko na shida.